Kayumba the Great Film anakuletea Magano ya Kichawi.
Kitu kidogo ni mchawi.
Magano ya Kichawi.
Bibi, hii ndio zawadi ulioniandalia? Pokea zawadi yako.
Fuatilia filamu hii katika mitandao ya kijamii YouTube, Facebook na Instagram.
Mimi ndio mganga Mlekwa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Asante.
Pole sana mwanangu.
Asante babu.
Nini hii?
Babu, hata mimi sijui pia.
Huu ni mzimu utakuwa umekupata.
Hapana babu.
Huu ni mzimu utakuwa
Mzimu niliona kwa macho yangu mawili ukiungua.
Ngoja nione ni nini kwanza tulia.
Ushamba.
Cha usiku.
Ushamba. Wenzetu wako wapi?
Cha usiku. Ni story ndefu cha usiku. Usilie cha usiku. Usilie cha usiku. Cha usiku usilie. Ni story ndefu. Ni story ndefu cha usiku. Cha usiku. Usilie.
Nauma sana Lushamba.
Poleni sana vijana wangu kwa hili lililowapata.
Asante babu. Lakini babu, unawezaje kuishi katika pori hili babu?
Ni historia ndefu vijana wangu.
Lakini babu, unaweza ukatueleza japo hata kidogo?
Wanakijiji wote wa kijiji hiki tulishazuiliwa kuchukua kuni wa mti huo, kwani ni mwiko.
Acha uoga Nyanganyi, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Hapana Nyamiti, usiseme hivyo. Unaweza kusababisha matatizo makubwa au hata kijiji kizima.
Wewe unanichanganya, mimi sikuelewi.
Nyamiti, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Hizo zilikuwa ni mila za kijiji hiki cha Mwigoye, tunatakiwa kuzifuata. Asiyesikia la mkuu huvunjika.
Hizo zilikuwa ni mila za kijiji hiki cha Mwigoye, tunatakiwa kuzifata. Nyamisi, nini hiki?
Haya maajabu katika kijiji hiki.
Hali hii ulishawahi kukutana nayo?
Hapana. Leo ndo mara yangu ya kwanza kukutana na maji kuwa damu. Na hili jambo ni la kushangaza.
Taarifa hizi tuzipeleke kwa mfalme, pengine atakuwa anajua kinachoendelea.
Huku ni kitu. Basi sawa, tuondoke.
Mfalme tumemkuta?
Ndiyo, nimemkuta. Vipi, kuna tatizo?
Ndiyo, tunaomba kuonana naye.
Msubirini hapa hapa.
Sawa.
Wacha sugu.
Wachama.
Sura.
Hamjambo wakazi wa kijiji cha Mwigoye?
Sisi hatujambo, mtukufu mfalme. Kuna jambo la ajabu limetokea katika kijiji hiki.
Jambo la ajabu?
Ndiyo mtukufu mfalme. Tumeamka asubuhi na kwenda kuteka maji. Cha kushangaza tumekuta maji yamebadilika na
yamekuwa damu.
Ndiyo mtukufu mfalme.
Asai. Naomba Mabele.
Naam.
Njoo haraka. Na kuagiza sasa hivi zungukia mito yote ya kijiji chote, na taarifa hiyo nione haraka sasa hivi hapa, kwa sababu inaonekana kuna mtu anataka kunichezea ndani ya kijiji hiki.
Ndio mtukufu mfalme, natekeleza.
Asante kwa taarifa zenu, naomba muendelee na shughuli zenu.
Asante mtukufu mfalme. Mume wangu, hili ni janga kubwa sana.
Ni kweli Malkia, nitalishughulikia.
Sato rafiki yangu, mimi nashindwa kuelewa hatima ya kijiji hiki ni nini.
Hata mimi sielewi. Lakini Magoma, wewe unadhani kwamba tukio hili ni la kawaida?
Tukio hili si la kawaida. Mimi nadhani kuna siri iliyomo katika kijiji hiki, na pengine hata mfalme atakuwa anajua kinachoendelea ndani ya kijiji chake.
Du! Kweli yawezekana mfalme atakuwa anajua kinachoendelea, kwa sababu angekuwa ajui kinachoendelea katika kijiji hiki, basi asingeweza kukaa kimya hali ya kuwa wanakijiji wake wanateseka.
Halafu kina mama wanahangaika sana juu ya swala la maji, na mpaka sasa wamefikia hatua ya kufuata maji kijiji cha Bukondo. Sasa tuone hili ni tatizo.
Magoma rafiki yangu, swala hili linaumiza, lakini basi tu hatuna jinsi, hatuna la kufanya. Tusubiri tuangalie hatima yake ni nini.
Sawa, mimi sina pingamizi.
Mimi nadhani mifugo yetu imeshiba sasa, twende nyumbani.
Lakini huyu hapa mimi na mpango wa kumuuza huyu. Au unaonaje?
Unataka umuone?
Nataka nimuuze mzee asione.
Mke wangu, tatizo hili la kijiji hiki wewe unalionaje?
Mtukufu mfalme, jambo hili hataliweza peke yako.
Sitaliweza peke yangu, kwa hiyo ulikuwa unashauri tufanyeje?
Nilikuwa na shauri tuite wazee wa kijiji hiki ili watupe ushauri kidogo.
Asante sana Malkia kwa swala la ushauri wako. Kwa hiyo itabidi tuwatume watu waende wakaalike mkutano wa kijiji na wazee wasogee karibu tuweze kushauriana kwa pamoja.
Ndio mume wangu.
Asante kwa ushauri wako, ngoja tuanze kuufanyia kazi.
Asante kwa kunikubalia.
Mkutano, mazingira ya mikutano. Atakayesikia tangazo hili amjulishe na mwenzake. Tangazo, tangazo, wananchi wote wa kijiji hiki, ninawatangazia kuwa kesho majira ya saa 9 kutakuwa na mkutano mazingira ya mikutano. Atakayesikia tangazo hili amjulishe na mwenzake. Tangazo, tangazo, wananchi wote wa kijiji hiki, ninawatangazia kuwa kesho majira ya saa 9 kutakuwa na mkutano wa kijiji maeneo ya mikutano. Atakayesikia tangazo hili amjulishe na mwenzake. Tangazo, tangazo, wananchi wote wa kijiji hiki, ninawatangazia kuwa kesho majira ya saa 9 kutakuwa na mkutano. Atakayesikia tangazo hili amjulishe na mwenzake. Tangazo, tangazo, wananchi wote wa kijiji hiki tunawatangazia kuwa kesho majira ya saa 9 kutakuwa na makutano mazingira ya mikutano. Atakayesikia tangazo hili amjulishe na mwenzake. Tangazo, tangazo, wananchi wote wa kijiji hiki.
Helota, habari za huko kwenu?
Ni nzuri.
Nyamiti, mbona umebeba jembe? Inaonekana unakwenda kulima. Hujui kama leo kuna mkutano wa kijiji?
Mkutano wa kijiji?
Ndiyo. Na isitoshe, mlinzi wa mfalme alizunguka kijiji kizima akiutangaza mkutano huo. Inaonekana ni mkutano wa muhimu.
Mwenzangu, unaonekana wewe utakuwa unafahamu lengo la mkutano huo.
Kama ninavyojua, kijiji hiki kina majanga. Kwa hiyo huenda mkutano huo ni kwa ajili ya kuangalia chanzo cha majanga hayo.
Kweli ni vyema kama mfalme atakuwa ameamua kuitisha mkutano huo kuangalia matatizo hayo, kwani wanakijiji wote hatuna amani sote kwa pamoja.
Ila mimi ninavyofikiria, katika kijiji hiki inawezekana kuna mtu amevunja miiko ya kijiji.
Miko ya kijiji? Kwani mtu akivunja miko ya kijiji matatizo yanaweza kukumba kijiji kizima au yeye mwenyewe?
Ni lazima matatizo yataikumba kijiji kizima kwa ujumla, lakini atakayebainika amevunja miiko ya kijiji, adhabu kali itamwandama.
Kwenye mkutano huo lazima na mimi nifike.
Sawa, mi ngoja niende nikajiandae bado mapema.
Hapa lazima nitabainika. La msingi nitoroke katika kijiji hiki, na nikikamatwa ni lazima kifo kitanihusu.
Mwi!
Mwikoye!
Mwi!
Mwikoye!
Mwi!
Mwikoye!
Wanakijiji wenzangu, tumekusanyika hapa ili kuangalia chanzo cha matatizo yaliyoko ndani ya kijiji chetu hapa. Karibu mtaalamu, endelee na kazi yako.
Sawa kabisa. Sogea hivi. Sogea, sogea mkubwa.
Hayo yote mliyataka nyinyi wenyewe. Tazama mlichokifanya.
Imizimu z'abakusokuru na sokuruza nimuze. Muze ndabahamagaye basokuru na sokuruza muhire wange mukama nyamwiragira. Muri banyamiyonga basokuru bakamuhanda. Koza nyamwiragira. Muhire wange mukama. Barara. Rakoze. Tukufu mfalme.
Ndio.
Vitu vyetu hivi hapa.
Ndio.
Shamaliza.
Asante sana. Ndugu zangu wanakijiji, sasa naona mtaalamu wetu amemaliza kazi yake. Mti huu ni mti ambao utakuwa unatunza mila na desturi zetu. Hapahitajiki mtu yoyote kuja kuvunja mti wote hapa kwa ajili ya kwenda kukoka kuni na mambo mengine. Atakayefanya hivyo atakuwa amekiuka mila na desturi zetu
kabisa kabisa.
Kwa hiyo nawashauri twende tukafanye kazi zetu tukikumbuka kwamba huu mti ndio mizimu yetu ilipo.
Umeona mlichokifanya? Umeona mlichokifanya? Sasa adhabu kali kawaida.
Wakuu, sasa tufanyeje katika hili ili kijiji chetu kirudi katika hali yake, amani yetu iweze kurudi, wananchi waweze kupata amani? Tunaomba mtusaidie katika hili, nyie ndio wakubwa.
Sasa ili mjirejee katika hili na kijiji chenu kirudi katika amani, mnatakiwa kumtafuta mwanamke huyu aliyevunja miko ili aje amwage tone la damu katika nyumba yenu, na endapo msipofanya hivyo matatizo yatazidi kuandama tena mara zaidi ya haya, na zoezi hili lifanyike ndani ya mwezi mmoja. Kwa heri.
Hii ndiyo hali halisi iliyoko katika kijiji chako.
Nafikiri umesikia mwenyewe.
Ndio mtaalamu, nimekuelewa.
Mwikole!
Mwi!
Mwikole!
Ndugu wanakijiji wenzangu, mmesikia wote kilichotokea. Kifuatacho, anatakiwa atafutwe yule binti haraka iwezekanavyo. Tumeelewana wananchi?
Ndio.
Ndio.
Mwi!
Mwikole!
Mwi!
Mwikole!
Mwi!
Mwikole!
Sasa kila mmoja aendelee na kazi zake.
Asante mtukufu mfalme.
Nyangai, tokea nimezaliwa sikuwahi kuona mfalme wetu akiwa amekasirika. Kumbe anakasirika kiasi hicho?
Amekasirishwa na kitendo alichokifanya Nyamiti. Kwani kuna mtu ulimuona akifurahi baada ya kuangalia kitendo hicho?
Hapana, ila mfalme amewazidi wote kiasi kwamba hata na mimi nimeanza kumwogopa.
Ana haki ya kukasirika, kwani hapendi kuona wanakijiji wake tukiathirika kwa sababu ya mpumbavu mmoja.
Sasa vijana wa kijiji hiki watalala wanaota kwenda kumtafuta Nyamiti,
Na kuna wengine hawatalala, watakesha macho wakingoja papambazuke ili waandamane.
nadhani wakimpata huo ndo utakuwa mwisho wa maisha yake.
Tusubirie matokeo kesho.
Ndio hivyo.
Mwanamke huyu yuko wapi?
Mtukufu mfalme, tumezunguka pote hatujafaulu kumpata mwanamke huyo.
Ndio. Nyumbani kwake mmeenda?
Ndio.
Na mashambani kwake mmezunguka?
Tumezunguka pote hatujampata.
Malkia, tunafanyaje?
Mtukufu mfalme, naona jambo hili walirudia usiku.
Kazi hii muirudie tena leo usiku. Muhakikishe mmemtafuta, iwe chooni, iwe sehemu zozote zile vichakani. Taarifa hizo nizipate kesho. Mnaweza mkaondoka.
Ndio mtukufu.
Wachasu.
Wacha mawe.
Chamae.
Habari zenu mashujaa wa kijiji cha Mwigoi.
Sisi hatujambo, vipi hali yenu?
Hali yetu si nzuri kama unavyotuona. Tutatembea umbali mrefu kwenda kuchota maji katika kijiji cha Bukondo.
Poleni sana, lakini sisi tuwatie moyo, kwani haya ni mapito tu, yatakwisha.
Asante. Vipi kuhusiana na Nyamiti?
Nyamisi, swala la Nyamiti limekuwa gumu sana. Maana hata jana tumejitahidi kumtafuta lakini hatukumpata.
Na isitoshe, hata usiku pia tulirudia kumtafuta, tukidhania kwamba pengine tutamkuta nyumbani kwake, ila hatukumkuta.
Mimi ninavyowaza, inawezekana Nyamiti atakuwa ametoroka katika kijiji hiki.
Hata sisi tulikuwa tunajadili hilo hilo muda si mwingi.
Enyi miungu ya kijiji hiki, tuoneeni huruma sisi wanene.
Basi sawa, sisi tusiwachoshe, pelekeni maji nyumbani bwana,
Kwa kweli na umbali wao utakuwa wamechoka.
tuwasaidie kuwatisha, si ndio? Ah, Nyamisi umechoka sana mpaka uweze kujitisha nani?
Na maana hata maembe hamjaja nayo.
Ndivyochoka hivi mwenzangu, utapata na hamu ya kula maembe?
Utaweza kubeba kweli maembe?
Sawa, baadaye.
Watu hakika kijiji hiki warembo kweli kweli.
Yaani hasa wa huku. Lakini wewe unaona kushtukia.
Amenona.
Lakini hawahurumii.
Lusato! Kwani leo Lusato amepatwa na nini?
Hata na mimi sijui, maana kasi alionayo kwa sasa hivi sio ya kawaida.
Kutakuwa kuna kitu.
Na mimi nahisi.
Hebu tumfuate.
Samahani kaka, huko utakako umekutana na Lusato?
Lusato mimi nimekutana naye hapo, iko speed, mimi mwenyewe nimejaribu kumuita lakini hakusimama. Kwani kuna nini?
Hata na sisi tuna sintofahamu kumhusu yeye. Maana alitupitapo Akiwa kasi, tulipojaribu kumuita kuweza kusimama.
Sasa sikilizeni niwaambie kitu. Mimi huyu Rusato nimekutana naye pale njia panda. Akaiacha njia inayoenda kwa Maregesi, akashuka na njia inayoteremka kwa mfalme. Kwa hiyo mimi nahisi atakuwa ameenda kwa mfalme.
Kwa mfalme?
Kwa mfalme?
Kwa mfalme, kwani kuna nini?
Basi sawa, tupite njia hii, tutakuwa rahisi sana kufika.
Basi tuondoke.
Kuna nini lakini?
Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini jamani? Kuna nini? Kuna nini shujaa wangu?
Mtukufu mfalme.
Ndio.
Kuna janga kubwa limetokea.
Lipi tena?
Zaidi ya lile ambalo ulifahamu wewe. Na hili linatisha zaidi. Mtukufu mfalme.
Ndio. Ase, kijiji hiki kimepata majanga makubwa sana.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Sawa babu. Lakini babu, unaweza kutusaidia njia? Yaani hapa tulipo hatujui ni njia ipi ya kutokea. Babu, tunaomba tusaidie.
Mmetokea kijiji gani?
Tumetokea katika kijiji cha Selema.
Basi nitawasaidia vijana wangu.
Kweli babu?
Tutashukuru sana.